Lakini tukiangalia kwa maisha ya sasa, namna tunavyotafuta riziki, tunavyotoka, unakuta wazazi wengi hawajui, hawawezi kulea watoto wao tena. Wanaachia wasichana wa kazi, wanaachia walezi wengine tofauti na wao. Nini kifanyike au nini kinapelekea kwamba mtoto anakosa malezi na wazazi wake anaishi nao pamoja? Wazazi wengi wanashindwa kulea watoto wao, wanaona akilea mtoto anamchukua mtoto akishika umri fulani anapelekwa akalelewe shule huko.
Academy.
Sawa? Yaani kuna namna anaona mzigo kulea mtoto.
Sawa.
Akienda kule kuna namna ataharibikiwa, kuna namna atapata malezi mazuri.
Sawa.
Nini kifanyike ili mzazi asimame kwenye nafasi yake kumlea mtoto? Yaani afanye majukumu yake na bado alee.
Mimi hilo swala nalijibu kwa namna moja ambayo nimegombana na watu wengi sana. Kimsingi haukuwa mpango wa Mungu mwanamke kufanya kazi au mwanamke kuajiriwa. Kwa nini mke wangu Pastor Nyahende kaajiriwa? Kwa sababu Pastor Nyahende nimeshindwa kusimama kwenye nafasi yangu kama baba. Yaani tukisema tunataka standard ya malezi bora, wazazi wakae kulea watoto, maana yake lazima mama aache kazi, afanye kazi ya kulea watoto.
Mbaki nyumbani.
Sasa wababa wengi, maisha tulionayo leo, tumeshindwa kusimama kwenye zamu zetu kama baba kuhudumia familia zetu. Ndio unaweza kukuta sio ajabu si mtu anakuambia bwana, bwana mke wangu bwana anafanya pale kazi ananisaidia, lakini haukuwa mpango wa Mungu toka mwanzo. Ndio maana unakuta baba kwa sababu hana muda wa kukaa na mtoto, mama hana muda wa kukaa na mtoto. Just imagine baba anatoka saa 11 pamoja na mama. Tena kuna familia nyingine mama kasafiri wiki 3, mama kasafiri mwezi, mama anarudi saa 4 usiku.
Hayupo nyumbani.
Kwa mtoto amebakia kuwa ni mtoto wa dada. Hiyo ni mifumo ya mfumo wa maisha tulionao leo. Kwa namna bora ya kulea watoto ni baba kusimama kwenye nafasi yake ili amhudumie mama, asimame kwenye majukumu yake kama mama ya kifamilia.
Lakini tunaona baba wengi sasa hivi wanaachia malezi wa mama. Yaani mama huyo huyo akatafute, mama huyo huyo aje aangalie familia, baba amerelax amekaa. Saa zingine anatoka tu anaenda kijiweni, anaenda kwenye vijiwe mtaani, hafanyi majukumu. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Yaani baba anasahau majukumu yake.
Ndio nilisema changamoto ni mfumo wa dunia ulivyo leo. Kitu kikubwa katika ulimwengu wa Mungu, ndoa ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote. Na kitu kikubwa ambacho shetani anakipiga duniani ni kuvuruga ndoa. Sasa dunia ya leo tulionayo, tunasema baba ni kichwa cha familia, lakini dunia inakwambia inafanya women empowerment. Unakuta kwa mfano leo tunasema 50 kwa 50. Bungeni wa baba wakae 50, wa mama wakae 50. Na sasa hivi mbaya zaidi, zikitoka ajira wanasema tunafanya women empowerment, nafasi 10, wanawake 7, wanaume 2. Sasa dunia imesahau nafasi ya mwanaume. Leo ni rahisi sana kusikia kuna dokta wa wanawake, dokta bingwa wa wanawake. Rahisi sana kusikia kuna pesa za mama za kusaidia wanawake, sijui kuna mikopo sijui ya kusaidia wanawake, lakini nani ambaye anamsaidia yule mwanaume? Kwa jamii ya wanaume imetengwa na dunia. Leo tunatengeneza mashoga wengi. Kuna taasisi nyingi sana za kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake, lakini umewahi kusikia wapi taasisi ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanaume? Watoto wa kiume wangapi wamekuwa mashoga? Sasa huu mfumo wa kufanya women empowerment, wa kuwainua wanaume, umejikuta wa kuwainua wanawake. Yaani wanapoinua wanawake wanakandamiza wanaume.
Ndio.
Sasa wanapokandamiza wanaume, unakuta wanaume wamebakia kuwa useless. Ni kwamba hana cha kufanya, amesoma chuo amemaliza, wanaosoma nao chuo dada wamepata kazi wote, yeye yuko mtaani anapambana.
Yeye yuko mtaani.
Inabidi aendeshe bodaboda, inabidi awe machinga, mgambo anaingia pale, wanamtandika virungu. Kwa mwisho wa siku sasa tunasema kama mwenye hela ndio anayehudumia, basi mama ahudumie, si ana kazi, mimi sina kazi. Changamoto ni hiyo, lakini Mtumishi Noel pale niliona alikuwa kama anatabasamu na ana kitu cha kusema. Mtumishi, nisichukue sana muda wako, karibu na ongee.
Mimi cha kuongea hapo hilo swala, lakini bado na changamoto hapo kwenye hilo eneo la wababa. Ni kweli pamoja na hayo, lakini wababa pia kuna sehemu fulani kama tuna, kwa sababu ukiangalia walevi wengi unakuta ni wakina baba, matatizo mengi kwa kina baba. Kwa hiyo sehemu nyingine wakina baba wenyewe kuna uzembe ambao wanafanya kwenye eneo la malezi, wanafanya uzembe kabisa.
Sawa sawa. Ndio.
Ndio maana mimi kijijini kwetu asilimia kubwa ya walevi ni wakina baba. Hawataki kufanya wajibu wao, wanashindwa kufanya wajibu wao. Hatimaye mwanamke sasa anasimama kama yeye kusomesha watoto, atasomesha mwanamke kila watoto, na hata watoto wenyewe wanapokuwa saa nyingine unakuta anamjali zaidi mama kuliko baba.
Unamjali.
Kwa sababu gani? Baba alikuwa mlevi, na licha ya ulevi mwingine anakuwa na wanawake wanne watano huko nje, kwa hiyo anashindwa hata kuhudumia wale watoto waliopo pale ndani.
Mwalimu Noel, kule kijijini kwenu au kijijini kwetu sisi, mimi sijui kwa nini natamani kuwa mtetezi wa kina baba. Mimi nimeamka saa 12, kwa mfano kama siku tunaamka saa 8 kwenda shambani kulima na ng'ombe.
Sawa.
Umelima, umemaliza. Tumepalilia, tumemaliza. Saa 4 ilipofika wakatoka, mama akarudi nyumbani kulea na majukumu ya familia, baba akaenda kunywa pombe. Sasa tunapokuja kuvuna, tukaenda kuuza mkala, isionekane kwamba baba hakufanya kitu wakati baba alikuwepo shambani pamoja na wewe na alikuwa analima. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi naamini kwamba ndio kama niliyosema Mwalimu Noel, unaweza kuwa ni baba, wewe unatoka nyumbani unahangaika, unapambana, unapata, unamtumia mama, mama nunua chakula, ananunua chakula, mama lipa ada, analipa ada. Huyu mtoto akikua na yeye, kwa sababu alishajua baba yake, na tukwambia baba ni lango, mama ni nguzo, sababu alishajua kwamba baba yake alikuwa anamtumia hela nani? Mama. Au baba yake alikuwa atumii hela kabisa, maana kwa kuambiwa, kwa sababu alikuwa anatuma mama, anatoa hela mfukoni, ananunua chakula, analipa ada, anafanya nini. Kumbe yuko mbele alikuwa anatuma nani? Baba. Lakini pia inawezekana alikuwa anaambiwa, lakini anajua kwamba baba ndiye alikuwa anatuma hela kwa nani? Kwa mama. Kwa na yeye akishakuwa akioa, akiolewa, badala ya kumtumia baba yake hela, anamtumia mama, sababu anajua hata baba alikuwa anamtumia mama. Kuna mimi nitume kwa mama itafika. Kwa mimi nafikiri changamoto kubwa iko katika mtazamo, sio katika uhalisia. Mimi naona kama vile wanaume wamekandamizwa sana na wamesauliwa.